Allah, takbir, Allahu akbar. Na watukufu wa Islam, katika dunia nzima hakuna watu wanamtukuza Mwenyezi Mungu isipokuwa Waislamu. Liangalie neno lenyewe, sio Allahu kabir, Allahu akbar, sio kabir. Maana ukisema Allahu kabir ndo Mwenyezi Mungu mkubwa. Allahu akbar maana yake Mwenyezi Mungu ni mkubwa kuliko kila kitu, mkubwa kuliko kila kitu. Sighatun mubalagha ni tamko la upeo wa hali ya juu. Waislamu peke yao ndio wanaomtukuza Mwenyezi Mungu inavyotakiwa, kwa sababu wanasema Allahu Akbar. Angalieni watukufu wa Islam namna tulipofikishwa hapo. Hapo ndo tumefikishwa hapo, kwamba Uislamu na Waislamu wanahusishwa katika ugaidi, wakati ugaidi ni kama maasi tu. Maasi mtu yoyote anaweza kuyafanya, awe Muislamu, awe Mkristo, awe hana dini, wote wanaweza kufanya maasi. Ndugu zangu, dini ya Uislamu ni dini ya huruma, kwa sababu Mungu mwenyewe anaitwa Ar-Rahman, alafu anaitwa Ar-Rahim. Allah anaitwa Ar-Rahman na Ar-Rahim. Na sisi kila tunapotaka kusoma Qur'an na kila tunapotaka kufanya kazi yoyote ya kheri tunasema Bismillahi Ar-Rahmani Ar-Rahim. Mwenyezi Mungu ni mwingi wa huruma bwana, duniani na akhera. Sema huruma ya Mungu ya akhera kidogo ina upendeleo hapo, lazima tuelewe. Ar-Rahmanu, mwingi wa huruma hapa duniani, anawahurumia hata wasiomtii, hata majeuri anawahurumia tu, anawapa riziki, anawafanyia mambo yao ya duniani hapa. Ar-Rahim atawahurumia wacha Mungu peke yao. Huko kidogo kuna mabadiliko huko mbele, sio hapa. Kahurumiwa Walid ibn Mughira bwana, Walid ibn al-Mughira. Ili jina la Walid sijui lina siri gani, watukufu wa Islam. Unajua hata Firauni jina lake Walid. Firauni yule yule maluni jina lake Walid. Anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Anaitwa Al-Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan. Walid ibn Mus'ab ibn Rayyan, Firauni huyo. Na alikuwa na kaka yake anaitwa Qabus ibn Mus'ab ibn Rayyan. Na huyu Firauni wa ummati Muhammad anaitwa Al-Walid ibn al-Mughira. Hili jina la Walid sijui lina siri gani? Walid ibn al-Mughira. Unajua Walid ibn al-Mughira alikuwa jeuri kweli kweli, Sheikh. Alifungua Qur'ani siku moja akaona aya inamgusa. Maana maneno ya Mungu lazima yatuguse, kama sio mimi wewe. Hakuna mkamilifu katika sisi, hakuna mkamilifu. Aso hili ana lile, watu wa Unguja wanasema aso hili ana lile, maneno ya kweli yale. Kullu bni adama khata'un, kila mwanadamu ni mkoseaji. Wa khairul khata'ina tawwabun, na wabora katika wenye kukosea ni wale wenye kuleta toba, wenye kutubia kwa Mola wao.